Jana tumeletewa taarifa, huu uchaguzi unaenda kusimamiwa na watumishi wa serikali kama wasimamizi wa uchaguzi kwenye hivi vituo. Sasa jana kuna mmoja alishindwa kuvumilia maelekezo aliyokuwa anapewa, kwa akaamua kutufikia, akasema akikaa na yale maelekezo aliyokuwa anapewa bila kutuambia, anasikia hata moyoni mwake atakuwa ametenda dhambi. Sasa akatuambia mambo yafuatayo. Moja, alituambia kwamba tarehe 23 waliitwa wale wasimamizi wote, walikuwa na vituo viwili, Nganza sekondari na wengine walikuwa pale Msumba. Akaenda mkurugenzi wa jiji la Mwanza kwenda kuwapa maelekezo, lakini wanasema kwamba mkurugenzi alipokuwa anazungumza, kama wewe kwa uelewa haraka haraka ni kwamba anawasisitiza waende wahakikishe kwamba wagombea wa CCM wanashinda. Sasa wakapewa pesa pale shilingi 40,000 40,000. Baada ya kupewa pesa wakaambiwa kwamba maelekezo mahususi sasa wanaenda kupata kwa wasimamizi wa uchaguzi kwenye kata. Huyu mtoa taarifa alienda kata ya Pamba. Kwa hiyo taarifa tunayotoa hapa specifically mfano wake unatoka kata ya Pamba. Alipofika kata ya Pamba sasa wakakutana na mtendaji wa kata ambaye ndio msimamizi msaidizi wa uchaguzi kwenye kata pale, akawaambia maelekezo yafuatayo. Sasa walikuwa wanakutana naye, kila mtu anaingia, wale wasimamizi wawili wawili, sio wote kwa pamoja, walikuwa wanaingizwa wawili wawili, wanapewa maelekezo. Sasa wakaambiwa mambo yafuatayo. Moja, mnajua Zakaria amesema hapa, katibu wa kanda, kwamba idadi ya wapiga kura waliongeza idadi ya wapiga kura kwenye kipindi kile, wanaandika kwenye madaftari mpaka wakaandika watu wengine wamefariki, wengine hawapo, wengine majina feki, lakini waliongeza idadi. So wakapewa maelekezo ya kwanza, wakaambiwa kwamba nyie tumewa sort out kama walimu ambao wana mrengo na Chama cha Mapinduzi. Kwa kwanza wakaambiwa kwamba sisi tumewapa hii kazi kuhakikisha kwamba kijani inashinda, ndio lugha iliyotumika pale, kwamba wamepewa kazi ya kwenda kusimamia uchaguzi kuhakikisha kijani kinashinda. Sasa kijani ni nini? Sisi wanasiasa tunajua kijani ni CCM. Sasa wakaambiwa kwamba kwanza watapewa kura feki, kwa sababu hakuna wakala mwenye uwezo wa kukagua mfuko anaoingia nao pale msimamizi wa uchaguzi. Yeye atakuja na mfuko uko pale umewekwa pale, kwa anaweka hapo. Kwa kutakuwa na kura ambazo tayari zimeshakuwa marked, yani zimeshapigwa huko nje, then wataingia nao pale. Sasa wanasema hivi kwamba kama mnajua CCM, tunaamini ni CCM, waliweka mawakala, waliweka wagombea wa vyama vingine ambavyo hapa Tanzania haviwezi kupata hata wagombea. Unakuta kila mtaa kuna mgombea wa Tadea, si kuna mgombea wa Chauma, si kuna mgombea si vyama vingine ambavyo hata tujawahi kusikia, lakini vipo tu kwenye orodha ya msajili wa vyama vya siasa wakawekwa pale. Kwa hiyo kitu cha kwanza walichopewa maelekezo ni kwamba kuhakikisha katika hatua yoyote hapo katikati kabla mchana kuna kavurugu kidogo waanzishe pale kwenye kituo, aidha au mawakala wengine waanzishe tu vurugu hata miongoni mwao, au waanzishe na huyu wa Chadema, au tu kavurugu tu itokee pale, ili mawakala wote waondolewe nje. Yaani hata ondolewa Chadema tu, mpango ni kwamba waondoe wote, ionekane kwamba mawakala wote wameondolewa, ili wakakae nje huko wasuluhishane, huku ile begi iliyokuwa mle ndani na kura ambazo zimeshakwisha pigwa ziingizwe kwenye nini, kwenye ballot box. Kwa hiyo hayo ni maelekezo ya kwanza wamepewa kwamba wahakikishe kwa namna yote ile kuna katafrani itatokea ili patikane mwanya ya kuingiza kura feki. Kwa hiyo wanapanga kufanya kafujo, kavurugu kidogo ndani ya hivi vituo ili wapate mwanya wa kuingiza hizo kura. Lakini pia wameambiwa kwamba huo mwanya wa kufanya vurugu ikishindikana, utakapokuwa unafanya majumuisho, watakapokuwa wanatangaza kura pale, ukiona watu ni wengi nje ambapo hauna uwezo wa kuwadhibiti, na pale labda tuna mgambo tu, wewe bandika tu matokeo pale kwamba kama mtu wa Chadema ameshinda, andika tu matokeo pale. Lakini ile karatasi, kwa sababu kumbuka mtaa mmoja leo wameongeza vituo, kwa hiyo utakuta mtaa mmoja inaweza kaa hata na vituo 9 au vituo 11, mtaa mmoja tu. Kwa hiyo kura hizi zitapigwa katika kila kituo. Kwa hiyo anaambiwa kwamba wewe bandika tu, lakini ile form inayoenda sasa kwenye kile kituo cha majumuisho, kama kwa mfano mtu CCM amepata 50, mtu wa Chadema akapata 150, Ile fomu ya mwisho pale unaongeza tu sufuri pale. Kwa hiyo inakuwa 500, wa Chadema anabaki na 150 wanapoenda pale kwenye kituo cha mjumuisho. Kwa hiyo yule mtu msimamizi mkuu pale kwenye kituo cha mjumuisho yeye atasema, jamani, mimi fomu niliyotolewa hapa inaonyesha mtu CCM ina 500, mtu wa Chadema ana 150. Kwa mimi siwezi nikatangaza kitu ambacho ni tofauti na hii fomu niliyopewa. Kwa hayo haina maelekezo hayo ndio wamepewa waende wafanye hiyo siku ya kesho. Kwa hiyo na maeneo mengine pia wamekubaliana kwamba kama hali ni ngumu usitangaze. Kaa kwanza, toa taarifa, wataleta reinforcement, kwa maana kwamba wataleta polisi, walete yani ili mtu wa CCM akishatangazwa hata kama ameshindwa, huyu msimamizi aondolewe pale haraka haraka asipate madhara yoyote, lakini ameshaumiza watu, ameshatangaza matokeo ambayo ni batili. Kwa hiyo hizi taarifa ninazosema hapa ni taarifa ambazo tumepewa na Msamaria mwema, mtu ambaye ameteuliwa kwenda kusimamia uchaguzi, na specifically ilikuwa ni kata ya Pamba. Kwa wamepewa haya maelekezo. Manake sasa kama huyu amepewa maelekezo kwenye kata ya Pamba, manake kata zote katika jiji la Mwanza maelekezo ni hayo hayo. Na naamini pia kwamba kata zote mkoa wa Kagera, mkoa wa Geita, maelekezo ya kwenda kuhujumu uchaguzi huu ambao ni uchaguzi wa haki, uchaguzi wa wananchi, maelekezo yatakuwa ni hayo hayo. Sasa mimi sijaja hapa kulalamika, kwa sababu naelewa hakuna siku hata moja kwenye historia ya uchaguzi katika taifa letu ambayo CCM na serikali yake wamewahi kutaka twende kwenye uchaguzi wa haki na amani na tumalize. Kwa mimi nawaambia watu wa Chadema na wananchi kwa ujumla, hii kura tunaenda kupiga, hii ni kura ya wananchi, kwa sababu mitaa ni sehemu muhimu, maeneo muhimu ndio inapanga ulinzi na usalama wa wananchi katika mitaa yao. Hawa viongozi wa serikali za mitaa ndio wanaenda UDC kwenda kupanga maisha ya wananchi kwenye kata wakishirikiana na diwani. Kama CCM na serikali yake hawataki uchaguzi, wangetuambia toka mwanzo. Kwani vipi? Yaani wangetuambia toka mwanzo kwamba jamani, sisi hatuko tayari kwenda kwa uchaguzi ambao ni huru na haki. Kwa hiyo mimi nawaambia watu wetu hapa tulalamiki. Hii ni nchi yetu sote, sio kwamba hii nchi ni ya CCM kuliko sisi. Na tuko hapa kudai haki ya Watanzania. Kwa sababu hata kupiga kura ni haki yako ya kikatiba kabisa. Sasa uwezi wewe ukapiga kura hiyo haki yako ya kikatiba, alafu mtu mwanaume tu mmoja au mwanamke tu mmoja anaamua yani yeye anavyotaka wakati wewe umeenda kupiga.